Mwaikenda.
Leo hii mlinda mlango ni George Musa Mbisa, mpigaji akiwa ni Yannick Litombo Bangala. Itakuwaje penalty ya kwanza ya wananchi? Ngoja tuone.
Coastal Union hatua ya robo finali pia walipita wakimuondosha Kagera Sugar kwa mikwaju ya penalty.
Mara mbili wamecheza mikwaju ya penalty,
Yanga wamecheza mara moja dhidi ya Geita Gold Sports. Ni Musa Mbisa jezi namba 40, Djigui Diarra jezi namba 39.
moja pungufu. Wakati inatolewa semina elekezi, waamuzi wakifanya hivyo kwa walinda mlango juu ya nini ambacho wanatakiwa kufanya na kipi ambacho hawatakiwi kufanya kwenye mikwaju ya penalty. Yannick, mchezaji pia ambaye ameingia kwenye tuzo za kiungo bora kwenye msimu 2021-22. Musa Mbisa dhidi ya Yannick Litombo Bangala. Anaruhusiwa kucheza Yannick. Wow! Penalty ya kwanza nzuri sana.
Kamtupa Malkit. Musa Mbisa akichagua kwenda kushoto, Yannick Litombo Bangala akiiweka upande wa kulia. Huyu ni nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msimu wake wa kwanza akiwa na wananchi, mkwaju wake wa kwanza wa penalty. Safi kabisa, wow, utulivu wa kutosha, na akachagua wapi mpira uende, umeenda kukaa. Yanga moja.
Wanasema penalty ya kwanza ni penalty ya confidence ambayo inatoa kujiamini kwa watu wako na inakabidhiwa kwa mtu ambaye huwa ana uhakika wa kufunga penalty.
Kwenye mchezo dhidi ya Azam FC alifunga penalty yake Amani Kiata, na sasa
Amani Peter Kiata dhidi ya Djigui Diarra. Amani Kiata inakula nguzo. Amani Peter Kiata anapoteza penalty ya kwanza ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Nilisema penalty ya kwanza ni ya confidence. Haikutoa confidence kwa Coastal Union, inatoa confidence kwa Young Africans.
alienda kwa utulivu Amani Peter Kiata, mchezaji ambaye alianza msimu kama nahodha, akachagua upande, ikaonekana kama inamshinda hivi Djigui Diarra, lakini ikachagua kula nguzo. Nyota wa zamani wa African Lyon anawatumikia Mangush kwa mara ya kwanza fainali, anakosa penalty. Ni Dickson Kazi, yupo kwenye majukumu ya kazi.
Dickson Job dhidi ya Mbisa, mlinzi wa kati dhidi ya mlinda mlango. Dickson Job, what a penalty! Penalty ya pili anafunga Dickson Job kwa mara nyingine tena, akiuzwa katika soko la Mgandini. Musa George Mbisa
Penalty ya pili wanapata Young Africa, aliyetoka kufunga ya kwanza ndiyo ambaye amekuja kusaidiwa na pacha wake, alimdeshi vizuri akamuuza. Malkit anaanguka kushoto, ngoma inakaa kulia.
2-2 katika mikwaju ya penalty, anapiga penalty sasa kiungo fundi Victor Akpan, penalty safi kabisa, anafunga penalty yake Victor Patrick Akpan. Ni 2-1 sasa katika mikwaju ya penalty, 2-1 katika mikwaju ya penalty.
Coastal Union wanapata penalty na ni Victor Akpan ambaye amemtupa Djigui Diarra vizuri kabisa kwa hesabu safi, na angalia kimo alichonacho na uwezo, namna ambavyo aliweka ile nguvu kwenye ule mpira, akachagua sehemu sahihi na goalkeeper akaenda sehemu ambayo ni tofauti. Heritier Ebenezer Makambo, penalty ya tatu.
Heritier Makambo, nice penalty.
Mbisa anatupwa. Mbisa
Alipochagua kwenda katika penalty mbili, siku alipochagua kwenda kwenye penalty ya tatu na akabadilishiwa uelekeo.
penalty ya tatu ni huyu kuni ya akiba Heritier Ebenezer Makambo ambaye alikuja kurejesha matumaini kwa Yanga baada ya kuwa wanaongozwa kwa bao moja, na anapiga mkwaju wa penalty kwa gula kushoto. Ukizitazama kwa jicho lako umekaa sebleni, ukiwa umetune Azam Sports 1 hapo, unaweza ukasema ni nguvu ndogo imetumika, lakini mwanaume mwenye futi takriban 7, kilo zake haziwezi kupungua 75. Huyu ni
Rashid Mohamed Chambo, super sub, Atafanya nini kwa Coastal Union? Anavuta pumzi. Rashid Mohamed Chambo anacheza mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected again.
Amewaangusha kwenye dakika 120, lakini dakika za mikwaju ya penalty, Djigui Diarra anaonesha sababu ya kibali chake cha kazi kukatwa Tanzania, sababu ya kutoka Stade Malien mbali Mali kule na kuja kucheza Tanzania. Hesabu nzuri kabisa, akaugusa mpira ukaenda ukagusa nguzo ile na kutoka. Yanga penalty tatu zote wamemwokoteza Mbisa, lakini Coastal Union wanakosa mkwaju wa pili wa penalty. Victor Akpan analia machozi, ni mchezo wake wa mwisho. Tuta lile alilopiga, kama hawapati kikombe itamuumiza. Ni Khalid Aucho.
Atafanya nini Khalid Aucho? Anamuuza tena Musa George Mbisa, na Young Africans ni mabingwa, ni mabingwa, ni mabingwa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakitoa taji kwa mara ya pili katika historia ya maisha yao. Cedric Kaze akiingia tena katika historia ya kutoa ubingwa akiwa na Yanga. Gharib Said Mohamed GSM,
Tabasamu limerudi tena. Heritier Ebeneza Makambo, kuni ya akiba, nyota ambaye amesababisha bao na kufunga bao. Guardiola mnene Juma Mgunda anaweza asiwe na cha kujiumiza sana, na hawa ni wakongomani wawili ambao mmoja amewapa Yanga kombe la NBC Premier League na mmoja unaweza ukasema amewapa Azam Sports Federation. Heritier Ebeneza Makambo akiwa amefunga mabao 4. Tabasamu limerudi tena kwa mashabiki wa Yanga.
tabasamu limerejea tena kwa mashabiki wa Young Africans. Yanga wakitwaa kila kitu katika msimu wa 2021-22.
Nyuma kwa goli moja wakiwa na umiliki wa asilimia 59 dhidi ya 41 kwa upande wa Wagosi wa Kaya. Lakini mashuti ambayo yamelenga lango, Yanga amepiga mashuti matatu, Wagosi wa Kaya amepiga mashuti mawili. Mashuti ambayo hayakulenga lango, Yanga amepiga mashuti 7 na Wagosi wa Kaya amepiga mashuti mawili. Takwimu hizi zinaonekana kabisa kwamba mchezo huu umeonekana ni wa kuvutia, umekuwa ni wa kuvuta ni kuvute kwa timu zote mbili, wakijaribu kupeleka mashambulizi katika lango kila mmoja katika upande wa upinzani, lakini ndio hivyo, Coastal Union ametangulia kupata bao la kwanza. Tutegemee kuona kuna ufungaji wa magoli mengine tena kwenye kipindi cha pili, kwa hali inavyoonekana na nafasi ambazo zinaonekana kutumiwa na nafasi ambazo zinaonekana hazitumiwi, na hasa ukizingatia maneno ya Wagosi wa Kaya mwanzoni kabla ya mchezo kwamba wamekuwa na utaratibu wa kufunga bao moja tu katika michezo mingi ambayo wamecheza dhidi ya Yanga.
Uwezekano upo wa kupatikana goli lingine kwa upande wa Coast, lakini pia kwa upande wa Yanga. Kwa nini? Ukija kwenye namba ambazo takwimu umezungumza, Yanga amepiga mashuti on target matatu, Coast mawili. Katika matatu ya Yanga hakuna hata moja ambalo limekuwa goli. Katika mawili ya Coast moja limekuwa goli. Lakini si tu hivyo. Jambo lingine ni aina ya mipira iliyokufa na mashuti ambao kwa ujumla wamepiga. Yanga wamepiga mashuti off target 7. Jumlisha yale matatu unapata mashuti 10. Wakati huo Coast wao kwenye pengine mipira iliyokufa hawana kona ambao wamepiga. Lakini Yanga wana kona 5. Manake kuna namna ambavyo wanaweza kufanya ama wameshindwa kufanya Yanga pengine kipindi cha kwanza kwenye kutumia mpira iliyokufa hasa kwenye engo ya kona. Unapata kona katika pande zote mbili kwa maana ya kushoto na kulia, lakini bado wameshindwa kufunga, wameshindwa convert kwenda kwa magoli. Manake hiyo pia ni nusu chance ya wewe kwenda kufunga. Wameshindwa kutumia. Lakini wategemee kuona kipindi cha pili waje wakiongeza kitu katika hilo eneo ili pengine waweze kutumia hizo nafasi. Aina ya mashuti ambayo wamepiga ilikuwa hajalenga lango. 7 ni mengi. Lakini kama watatuliwa na nafasi kwenda kufanya kitu. So kurudi pia kwa Coastal Union, umefanya attempt nyingi za hatari ambazo zimekuwa za kushtukiza na zimekuwa za hatari zaidi kuliko ambavyo Yanga wamefanya. Na mara kadhaa tunamuona Job amekuwa analalamika namna gani ambavyo upande ambao anatokea Sopu ni sehemu ambayo Juma Shabani anacheza. Yaani amekuwa anatoka katikati ya Job na Juma Shabani. Hapa kati ndio kama Sopu amekuwa ana operate ama anatumia zaidi hilo eneo. Maana yake ni kwamba Juma Shabani anapopanda inampa nafasi Sopu.